Huwa unajua nikikuona hivi umefanana kabisa na kakangu Bwana Simba Heri. Simba Heri. Kweli nimeamini kitanda hakizai haramu. Ehe, vipi umeona maendeleo mtaani? Babako mdogo napambana, napambana sana.
Bamdogo, kazi yako mimi nimeiona na kikweli inafurahisha. Mwanzo nikupatie pongezi. Unajua bana, kiongozi mzuri ni yule ambaye anayejali masuala ya wananchi wake. Hivyo basi ni wajibu wako, na kama ni wajibu wako, mimi nikupatie tu pongezi tu bamdogo.
Sawa kabisa, sawa kijana wangu. Alafu naona umebadilika, umebadilika sana kweli. Elimu ni sabuni ya uzembe, hilo nimeamini. Nimeona matunda ya kusomesha, matunda ya kusomesha hivi sasa, kusema kweli nayaona. Hata nina imani kakangu marehemu pale alipo lazima ameridhia kuona nimetimiza ndoto yake. Sasa kilichobaki kijana wangu ni jambo moja tu, alafu mambo mengine yataendelea baadaye.
Jambo gani tena hilo bamdogo?
Kwa hilo usijali, usijali kabisa. Unajua mwanzo wewe ndo sasa umefika mtaani, wewe ndo sasa umekuja, lazima utatembelea marafiki, utatembelea mandugu, na nilikuwa naomba swala moja tu, ukipata muda wako wewe njoo tuongee, wewe njoo tuongee.
Haina shida bamdogo, haina shida.
Asante.
Da, izia kaka kukuka sana nyumbani pale, shughuli kibao askari yangu.
Usijali dogo, muhimu umefika dogo.
Sana tu askari yangu. Niambie tuishi vipi hapa?
Dogo wangu sasa hivi vile naona bana, tuishi vile wanavyotaka wao. Anyway, dogo wangu bana, wacha nikupe sifa zako. Kazi wafanya vizuri dogo wangu, natii sheria. Mimi mwenyewe nasikia fresh.
Siku zote askari yangu. So jua nisipofanya hivyo itakuwa nimeua ndoto za sister yangu. Na mimi sitakuwa chanzo cha yeye kutoenda shule.
Sawa dogo wangu, letu moja, inabidi ukaze zaidi bro, ama vipi?
Kabisa.
Unajua hiki ni nini dogo?
Hapana. Nini iko?
Dogo, iwenda ikawa dogo wangu, hili ndo dili letu la mwisho la wewe kumsomesha dadako na mimi kumsomesha ndugu yangu. Sasa wewe la kufanya bana, wewe subiri hapo baadaye, mimi nitakupa maelekezo yote kuhusu mji.
Haina wasi askari yangu. Nakutegemea.
Sijali dogo, huo ndo wanaume. Sawa.
Huyu ndugu yako hata sijui alikula nini. Kila wakati yuko mbio mbio, hatulii nyumbani. Utadhani hata si mwanafunzi. Hebu ingiza hilo bagi ndani alafu nilete maji ya kunywa, mimi nishike shughuli zangu. Haya, mimi natoka kidogo, paendelea kufanya usafi usafi, nitarudi muda si mrefu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Una usahau mafunzo uliofunzwa na shangazi yako.
Sawa baba, nimekuelewa. Mafunzo nitayafuata, hata usijali.
Ndugu yangu, kwanza niseme nashukuru kwa chakula. Chakula chako kimekuwa kizuri. Mimi bana naona muda umeenda huu na Bashiru Simoni akifika, kikubwa ni akija mwambie rafiki yake kipenzi amekuja kumtembelea, lakini bahati mbaya nimemkosa. Kwa hivyo muda mwingine nitakuja kumtembelea. Kikubwa umpate tu ujumbe mimi nimefika.
Jali kaka, akija nitampa ujumbe wake.
Ujumbe gani huu?